Nimefuatilia vizuri interview ambayo amefanya Haji Manara. Of course amezungumza mambo mengi sana, lakini miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza sio mambo mazuri kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania Bara. Unajua ni kweli Manara ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa na inawezekana kweli kuna ugomvi binafsi kati yake na Wallace Karia, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza ambayo nafikiri hakupaswa kuyazungumza yeye kama Haji Manara kwa sababu ya title yake. Ni mtu ambaye ana heshima kubwa, ni mtu ambaye ameutumikia mpira wa Tanzania kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu akivizungumza mbele za watu ni lazima pia apime athari yake ni ipi. Sasa Wallace Karia ni kiongozi ambaye ana heshima kubwa pia kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu ndio kiongozi pekee ambaye ameifanya Tanzania ikafuzu kwenye kombe la dunia la wanawake chini ya umri wa miaka 17, mashindano ambayo alifanya kule India, lakini pia ndio rais pia ambaye amelifanya taifa la Tanzania kufanikiwa kufuzu kwenye michuano ya AFCON mara tatu mfululizo. Kwa hiyo anastahili heshima, lakini pia ametupa nafasi, amepambana, tumepata nafasi ya kuandaa AFCON mwaka 2027. So ni rais ambaye anapaswa kuheshimiwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa Manara amezungumza vitu ambavyo vinamshushia heshima. Kwa hiyo natamani pia kusikia Haji Manara anamuomba radhi rais wa shirikisho Wallace Karia kwa sababu amemvulia heshima by the way. Yaani unajua kusema mtu kama rais kwamba unamshutumu na vitu vingi kwamba anaishushia heshima tasnia ya filamu na nini, hivyo sio vitu ambavyo unapaswa kuvizungumza mbele ya rais au kumshutumu rais na vitu kama hivyo. Unajua rais amesema mpira hautaki wacheza filamu, lakini hajawataja watu wa Yanga wala hajasema kwamba Yanga ina viongozi ambao ni wacheza filamu, ila yeye alichokisema mpira wetu sisi hauhitaji wacheza filamu, mpira wetu unahitaji watu ambao wana uwezo wa kufuata kanuni, ila hajataja Yanga. Kwa hiyo kwa sababu hajataja Yanga, manake Haji Manara hakupaswa kuifanya ile kuwa wamesemwa viongozi wa Young Africa. Sasa Manara anasema amewadharau wacheza filamu wakati ni matajiri kuliko hata wachezaji wa mpira. Ni kweli wacheza filamu ni matajiri kuliko mpira, lakini Wallace Karia hajamtaja mtu kwa majina, na Young Africans wao waliwataja watu kwa majina. Wallace Karia alisema mpira hautaki wacheza filamu, maana yake ni kwamba inawezekana viongozi ambao wana hizo drama drama ni viongozi labda wa Simba, wa Yanga na timu zote zinazoshiriki ligi kuu. Yeye kajumlisha wote kwa pamoja, hajamtaja mtu, ina maana hajataja Yanga peke yake, na pia hajamention Yanga kwa jina, yeye wala hajamtaja kiongozi yote kwa jina. Kwa hiyo kumshutumu kwamba ameisema Young Africans ni kumkosea heshima rais wa shirikisho. Kwa hiyo anapaswa pia kumuomba radhi. Inawezekana amezungumza kwa sababu ya pressure ambayo alikuwa nayo, labda ile nini, unajua kuna mtu akiwa anaongea sana anapandwa na jazba, Kwa hiyo anaweza akazungumza vitu vingine ambavyo hata havipo. Kwa hiyo naamini kwamba anaweza kwenda kuomba radhi kwa sababu amekosea, amezungumza kauli ambayo hakupaswa kuizungumza mbele ya rais kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania. Naamini kwamba ataenda kumwomba radhi. Lakini pia swala lingine ni kusema wanachama wa klabu ya Yanga itishe mkutano mkuu wa dharura kwa ajili ya kupinga kushinikiza timu hiyo isiende uwanjani kwa ajili ya mechi ya marudiano dhidi ya Simba ikipangwa tena tarehe nyingine. Unajua wanachama hawana mamlaka ya kuizuia klabu isiende kucheza mechi ya marudiano. Wenye mamlaka ya kuizuia klabu isiende kucheza mechi ya marudiano, mechi yoyote ile ni TFF na bodi ya ligi. Lakini ikitokea TFF na bodi ya ligi wamepanga ratiba kwamba timu fulani itaenda kucheza mchezo tarehe fulani, maana hiyo ratiba inapaswa kufuatwa. Hakuna mwanachama ambaye ana mamlaka ya kuizuia timu. Lakini pia hakuna kiongozi wa klabu ambaye ana mamlaka ya kuzuia timu unless kama wanataka kushuka daraja au kwenda kinyume na kanuni, kwa sababu usipopeleka timu uwanjani manake utapokwa alama 3, lakini pia kuna uwezekano ukapokwa alama 15 kwenye msimamo wa ligi kuu. Lakini pia kuna kanuni nasema kwamba ukikiuka maagizo ya bodi ya ligi maana yake ni kwamba utapokwa utapigwa faini ya milioni 5, lakini utaondolewa kwenye ligi au utashushwa daraja. Ina maana ndio kitu ambacho kitafuata. Sasa ikitokea ratiba mchezo mpya imepangwa halafu Yanga hawajaenda, maana yake ni kwamba wanaenda kinyume na kanuni, na ukishaenda kinyume na kanuni unaadhibiwa. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kama club inapaswa kukaa na kutengeneza mahusiano mazuri kati yao na TFF pamoja na bodi ya ligi, lakini sio kusikiza watu kama kina Manara. Manara ni mtu ambaye sio kiongozi wa Young Africans, lakini ni mtu mwenye heshima na kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kuna wakati anapatia, kuna wakati anakosea. Yanga wapuuze kile kitu ambacho amekizungumza Haji Manara.
Na wasipofanya hivyo wakataka kumsikiliza Haji Manara watajiingiza kwenye matatizo, kwa sababu itakakokuja kuathirika ni Yanga na sio Haji Manara. So ili kujiepusha kwenye changamoto, ni lazima kile ambacho amekizungumza Manara wakipuuze, waachane nacho, wao wapambane na kutengeneza mahusiano mazuri baina yao na TFF ili kuhakikisha kwamba wanaifanya Young Africans kuwa timu bora na tishio barani Afrika na si vinginevyo. Wakitaka kubishana na TFF watajiingiza kwenye matatizo ambayo mwisho wa siku kuja kujinasua itakuwa ni ngumu.